Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV online, wale ambao wanatufuatilia kwa YouTube MTAVASSY TV online, wanatufuatilia kwa Instagram MTAVASSY TV online, pia wale ambao wanatufuata hapa YouTube MTAVASSY TV online, karibu sana. Tunapokuwa YouTube tu ndiyo tunazungumza kwa urefu zaidi. Tunapokuwa Instagram tunazungumza kwa muhtasari, na tunapokuwa pia Facebook tunazungumza kwa muhtasari pia. Niseme na wewe ambaye upo kwa mara ya kwanza leo ndiyo unatazama MTAVASSY TV online, nikujulishe ya kwamba ni nafasi yako kugusa neno jekundu hapo chini ya video yako, utaona imeandikwa neno subscribe. Gusa neno jekundu hilo ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, kisha gusa all notification. Hapo utaona imeandikwa all, gusa. Kwa kila habari ambayo tutaingiza utaipata MTAVASSY TV online, tena kwa wakati zaidi. Hii ni kwa ajili tu ya kupupia, kukuelekeza juu ya future yako. Ndoto zinasema future, ndoto zinasimulia mambo ya wakati uliopita, ndoto zinasema mambo ya wakati uliopo. Nikwambie tu mimi Maalim Jafari Mtavassy, bingwa wa tafsiri za ndoto Afrika Mashariki na Kati. Hivi sasa ninaweza nikakujulisha chochote kile ambacho unakiona kupitia usingizi biidhnillahi taala, na nitakwambia kwa mujibu wa tafsiri halisi ya ulichokiona. Maana kuna watu wanasema tafsiri lakini sio tafsiri halisi ya kitu kinachoonekana katika ndoto. Leo hii nakwenda kukwambia nini? Leo nakwenda kukwambia juu ya maana ya ndoto ya mtu aliona anakimbia katika usingizi wake. Na kama nilivyosema katika klipu iliyopita hapo ya kwamba sasa hivi tukisema tutakuwa tunasema na sampo ya watu ambao wameona ndoto katika usingizi. Kwa mfano, mtu anaona anakuwa ni mjamzito, mtu anaona si mjamzito, mtu anaona ni mfanya ibada na mtu anaona sio mfanya ibada. Hii itatufanya sisi tukueleze kutokana na hali yako, tukueleze kutokana na hali yako, na ukiona hatujakugusa basi ni wajibu wako kucomment hapo chini ya video au hapo kwenye YouTube yako. Ukigusa hiyo alama ya duara, alama yetu ya duara ya chaneli, utaona kuna picha yangu hapo. Ukigusa utaona kuna maneno yamekuja hapo kawaida, umeandika videos, afu umeandika maelezo mengine, utaona hapo sijui playlist nini. Ukiroll hivi, ukizungusha, niseme kwa lugha nyepesi kwamba ukipangusa kuelekea mkono wako wa kushoto, mwisho utaona kuna neno about. Ukienda kwenye about hapo utaona namba za simu, utaona namna za kupata mawasiliano baina yetu, licha ya hizo namba za simu hapo kwenye skrini yako au chini kwenye description. Karibu sana wewe ambaye umeona ukiwa unakimbia. Maana ya kukimbia katika ndoto kwa desturi tu ya hali ya kawaida, kukimbia ndotoni ni dalili ya mtu kuwa na jitihada na kufikia riziki katika utafutaji wake au kupumzika kutokana na shida za maisha. Na kupata kuna kuwa mara nyingi ni kwa haraka zaidi kwa kila namna ya ukimbiaji ambao mtu ataona anakimbia, mara nyingi hupata kwa haraka zaidi. Lakini hawa ni kwa wale ambao ndoto zao zinasema katika desturi. Zipo ndoto hazisemi katika desturi, isipokuwa mara nyingi mtu huyu akiona anaona ndoto ambazo ni adghathul ahlami, ambazo hazina maana. Hawa ni sampo ya watu na nitakuja niwataje katika muda ujao. Huja mtu pia ndoto yake ikajulisha juu ya mashaka na pia ikajulisha juu ya fungu, juu ya mashaka au kufikia fungu fulani la jambo. Na tunaweza tukafasiri ndoto hii katika sampuli zifuatazo za majambo ya usingizi wake. Kukimbia kwa jumbile lolote tulilozungumza huko ni kuashiria ule uwingi wa majambo ya mtu mara nyingi ambayo yanaambatana na mashughuliko yake. Mtu mashughuliko yake, mambo ambayo yanamfanya kumweka bize mara kwa mara, Inaweza ndiyo akawa anayaona katika ndoto yake. Hivyo basi ifahamike kwamba inaweza ikajulisha kwamba huyu mtu ana mishughuliko mingi pia, ikiwa anakimbia katika usingizi, na yale yanayomshughulisha katika mambo ya maisha yake ya siku zote ndiyo yatakayokuwa yanaguswa katika hili, siyo mipango ya dharura. Kama vile mambo yanayofungamana na riadha. Kuna mtu yeye huwa anafanya kazi ya kukimbia mara kwa mara. Ndoto hii akiiona basi kwake yeye wala haina tafsiri ambayo inataka kwetu, haitaki tafsiri ya aina yoyote ndoto hii kwake yeye, kwa sababu huyu mtu inaweza kuwa anaona kile ambacho kipo katika desturi ya maisha yake, lakini bado anaweza akaona na ikaleta kama maana. Hivyo ndoto yake itakuwa na majambo mengine ambayo tutatakiwa tuende tukayaangalie ndani ya hiyo ndoto yenyewe. Sawa, kuna mtu anaona anakimbia anakimbia na yeye sio mwanariadha na wala hashughuliki na hayo mambo ya mazoezi ya kimwili, hashughuliki na mambo ya mazoezi wala hashughuliki na mambo ya ukimbiaji wa riadha. Basi fahamu kabisa kwamba wewe ndoto yako itakuwa katika shughuli za jambo la daima, shughuli ya jambo la daima ambalo huwa unaliendea mara kwa mara kama nilivyotanguliza kusema hapo mwanzo, na kama inajulisha kwamba wewe utashughulikia katika mzunguko wa shughuli zako kwa namna moja ama nyingine. Lakini kukimbia bwana, katika tafsiri za ndoto tuna kuzungumza katika sampo nyingi sana. Sasa hapa ndiyo uanze kunitegea sikio, kwa sababu pointi yetu ya msingi itaanza hapa nitakapozungumza kwa watu mabachela, wanawake na wanaume ambao hawapo katika ndoa. Hii tafsiri itajulisha kwamba huyu aliyeona anakimbia kwamba atakutana na mtu ambaye mbio zake ziko kwenye nguvu yake, yaani mishughuliko yake mara nyingi anayofanya inategemea nguvu yake ya mwili. Kukimbia katika ndoto kwa watu ambao ni maazba, watu ambao hawapo katika ndoa, kunajulisha hili kwamba huyu mtu anapoelekea au huyu mtu katika maisha yake anayoishi, basi huwa anategemea sana nguvu ya mwili wake katika kupata kipato kuliko kutumia elimu. Mathalan, ikawa ni watu wanaokata kuni, labda wanashuka tabu, araqu jabini inatoka, jasho la paji la uso, kwa vile tu huyu mtu amekuwa ndiyo shughuli yake. Sasa anaweza akaona akiwa anakimbia kwamba inajulisha zile pilika pilika zake. Na mwingine pia inaweza ikamjulisha juu jambo ambalo analiendea ni kwamba matarajio yake atayapata, lakini kwa shida. Mtu mwenye mpango wa kupata na jambo na mtu au kupata kitu kutoka kwa mtu, halafu usiku wake anaona ndoto ya namna hii, basi itajulisha kwamba jambo lake hilo ataliendea kwa shida mpaka kukamilika, litamsumbua sana. Hivyo basi akifika atapata jambo lake. Hii ni dalili ya kufikia kwake juu ya malengo yake anayoyakusudia. Lakini akiona anakimbia na hafiki, anakwenda tu, basi ajue kwamba hakuna mafanikio katika ambacho anakiendea, na aache mpango huu, atafute mpango mwingine wa kufanya. Ndoto hazidanganyi. Mara chache sana katika tarehe ambazo nimezizungumza katika clip inayosema je, lini ndoto husema kweli? Angalia hapo. Akiona binti ambaye hayupo katika ndoa kana kwamba yeye anakimbia kwa ajili ya kuogopa au kufadhaika, basi hii itajulisha juu ya kukereka kwake kutokana na majambo, itamfanya yeye kupata kero, itamfanya yeye kupata kero. Ndoto hii akiona itajulisha juu ya kukereka kwake na mambo mbalimbali katika mwenendo wa maisha yake. Hili linaweza likajulishwa na ndoto hii ya kukimbia kwa binti ambaye yeye ni azba, hajaolewa, akaona ndoto ya aina hii. Lakini bado anaweza akaona mtu katika ndoto kuwa yeye anakimbia na hayupo katika ndoa pia, lakini ikajulisha kitu kingine kwamba huyu mtu kukimbia kwake huku katika ndoto Afu akawa katika kukimbia kwake huku kuna kitu ambacho kinaning'inia kwake, alafu ni kinatoka kutokana na yeye. Yaani kwa mfano nina kamba, alafu hii kamba ninakimbia, alafu yenyewe pia ikakimbia, au ninakimbia kamba nyuma ninaiburuza, inanikimbiza pia inanifuata. Hii ndoto mara nyingi sana huwa inajulisha juu ya mambo ya mshtuko na kushangazwa. Mambo ya mshtuko na kushangazwa. Unaweza ukapata mshtuko au ukapata jambo la kukushangaza. Mara nyingi sana watu wenye maradhi ya presha huwa hii ndoto inawaendea kuwaonyesha kwamba kesho presha yako itazidi, kesho presha yako itazidi. Mara nyingine pia hujulisha jambo hilo, hujulisha presha kuzidi au kupungua katika ndoto, hutangulia majambo hayo. Sisahau kuna Maalim Jaafar Mtavassy, tunajuzana juu ya majambo yanayojiri katika ndoto. Na ambaye ataona akawa ni azb, hajaolewa wala hajaoa, akaona katika usingizi wake kana kwamba anakimbizwa na ng'ombe au simba nyuma yake, basi hii ni dalili ya kuchumbiwa karibu, ni dalili ya kuchumbiwa karibu. Kama ni mwanamke basi atapata mchumba mwanamke akiona anakimbizwa katika hali hiyo, au la basi hata approachment itafanyika. Hata approaching wanasema wazungu. Naam, ndivyo shehe ananionyeshia mkono, ni hivyo yanakujaga yenyewe sometimes, waga hatupendi kuyazungumza haya, tunapenda tutumie lugha ya Kiswahili fasaha, alafu kama kizungu kutoka katika title, shekhe zingatia hilo jambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunataka tuone nini kinakwenda kutokea katika ndoto. Kama ninavyosema, inaweza ikajulisha ndoto hii kwa mtu azib, akaona anakimbizwa na simba au anakimbizwa na ng'ombe dume, thao ng'ombe dume anakukimbiza, basi fahamu ya kwamba ndoto yako moja kwa moja inaweza ikakujulisha kwamba wewe utapata mchumba hivi karibuni. Hata akiona wa kiume inaweza ikajulisha hivyo, lakini kwa mwanamume akiona hivyo, kijana barobaro ambaye bado hajaoa au shabu ambaye hajaoa pia inaweza ikajulisha jambo hilo, au ikajulisha kupata mashaka katika sehemu yake ya maisha. Kukutana na kiongozi sultani mwovu mwovu, mtu mgomvi, mtu mshari, mtu mwenye nguvu, batoshan, jitu lenye hali tete, kupiga ngumi ni kweli kweli, jitu ambalo lina uwezo wa kumeza haki ya mtu mwingine, itajulisha namna hiyo. Na Maalim Jaafar Mtavassy, tunahama sasa kutoka kwa mtu ambaye ni azib, tunakwenda kwa mtu ambaye yeye yupo katika ndoa na ni mwanamke. Akiona mwanamke ambaye yupo katika ndoa, tafsiri ya ndoto hii ya kukimbia itajulisha kama endapo atakuwa anakimbia kwa hofu, itajulisha juu ya majambo kadha wa kadha, hususan hofu kwake kuwa ndefu au maudhi yake au makusudio yake ya mali, makusudio yake ya mali ambayo yatapita kwake au yanapita kwa wakati huo. Hii ndio kukimbia akiona mwanamke ambaye yupo katika ndoa, itajulisha maana hizo. Na huja ikawa dalili ya kupata maradhi kwa mmoja ya watoto wake, au ikawa ni ishara ya kupata majonzi. Akiona mwanamke anakimbia katika ndoto, inaweza ikajulisha tu haya ninayoyasema, ikiwa mwanamke huyu ni mwanamke ambaye yupo katika ndoa, akaja akaona sasa kwamba anakimbizwa, hii inaweza ikajulisha kwamba mmoja wa watoto wake atapata maradhi, au ikajizungumzia mizunguko yake ya kimali kama kwa mtu azba, au pia inaweza ikajulisha yale ambayo yanajiri katika maisha yake sehemu ya hofu, na atapata hofu. Na inaweza ikawa inakwenda sambamba na tafsiri ya kuuguliwa na kuhofia nafsi ya mtoto wake. Tunakwenda vizuri kabisa pamoja. Tafsiri ya mtu anayekimbizwa kwa mtu mwanamke, alafu mwanamke mwenyewe akawa ni mwanamke mjamzito. Sasa nini itakwenda kusema hii ndoto kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, akaona kana kwamba anakimbia, basi hii ni dalili juu ya kukaribia miadi yake ya kuzaa, dalili ya kukaribia juu ya miadi yake ya kuzaa. Na endapo ataona tu anakimbizwa, alafu ni dalili ni karibu sana mimba yake ilivyoingia, basi mawili, kama sio mimba yake itamfanya kusikia hofu kubwa, basi itajulisha mimba yake kutoka moja kwa moja. Lakini ikiwa siku zinasogea, basi ni dalili ya kwamba atazaa mapema zaidi.
Atazaa mapema na wala hatopata usumbufu katika hali ya uzazi, na atazaa kwa wepesi kabisa, na kwamba atazaa kwa kheri ya hali ya juu. Lakini pia akiona anakimbia hivi, nyuma kuna mwanamume, hii itajulisha kwamba mtoto atakayezaliwa atakuwa mtoto wa kiume insha Allahu taala. Mtu mjamzito akiona anakimbizwa, halafu kukimbia kwenyewe huku anakokimbia nyuma kuna mwanamume na huyu mwanamke ni mjamzito, basi ndoto moja kwa moja itajulisha tu kwamba mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wa kiume insha Allahu taala wa biidhnihi. Na hapa naweza nikasema kwamba nimedhihirisha kwenu tafsiri sehemu kubwa sana ya ndoto kwa hivi leo, kwa mujibu wa tafsiri ya kukimbia na wafasiri mbalimbali na yale waliyoyazungumza. Lakini wafasiri wengine wamesema mambo mengi sana juu ya mtu aliyeona ndoto hii ya kukimbia. Naweza nikakudokeza kidogo katika yale ambayo wameyazungumza baadhi ya wafasiri katika rumuz za ndoto ya namna hii. Aradhi, makusudio ya ndoto ya mtu kuona anakimbizwa, hasa akiwa azib, mtu ambaye hayupo katika ndoa. Lakini kwa kuchelea time, nadhani nikwambie tu katika njia nyingine, kukimbizwa huku huku lakini ukawa kwa mashindano. Labda nizungumze katika hali hiyo. Aliona anakimbia, lakini anakimbia katika mashindano. Na sisi nikitumia hii lugha itakuwa nyepesi zaidi kwako na utanielewa juu ya ambacho tunakiendea kukizungumza. Nikwambie, ikitokea kwamba wewe unaona upo katika mashindano na wewe ni azib, mtu ambaye haujaingia katika ndoa, basi hii ni dalili ya kujitahidi na kufikia na kuhakikika yale mambo unayoyaendea na kupata faida katika majambo yako ya mali na riziki, na utapata riziki nyingi insha Allah taala katika upana wa namna yake. Ni Maalim Jaafar Mtavassy na kujulisha juu ya tafsiri ya ndoto hii ya mtu ambaye anaona anakimbia katika usingizi. Namgusa mtu ambaye hapa anakimbia kama riadha, alafu mtu mwenyewe huyu akawa hayupo katika ndoa. Itajulisha hilo ambalo nimelizungumza katika mali na riziki yake. Na lakini kama akiona kwenye usingizi wake kwamba yeye anakimbia kwa kuambatana na watu wengine wanakimbia pamoja, basi itaashiria kwamba huyu mtu atashirikiana na watu katika baadhi ya mambo muhimu, atashirikiana na watu katika baadhi ya mambo muhimu na mambo mahsusi ambayo yeye yanampasa kuyaendea, na itakuwa makusudio yake ni ya kheri kwa mnasaba wake yeye, si kwa watu wengine. Siwezi, ndoto haijazungumza kwa watu wengine, tuzungumza kwa mnasaba wake yeye peka yake. Tunakwenda moja kwa moja tafsiri ya mtu aliyeona yeye anakimbia. Huyu ni mwanamume ambaye hatujamvua kuwa yupo katika ndoa au hayupo katika ndoa. Sisemi kijana, nasema mwanaume katika umri ule wa arrujula, aliyefika umri wa utu uzima. Yeyote anaingia katika tafsiri hii ambayo ninaizungumza. Ndio maana huko nyuma nimeweka kiporo, kama utakuwa umegundua wakati nazungumza, basi utagundua kwamba sikuzungumza juu ya mwanaume ambaye yeye yupo katika ndoa, kwa sababu kuna tafsiri nyingi huko nyuma anashiriki mwanaume huyu. Inshallah, hebu nitazame na nisikilize juu ya hili ambalo tunaliendea moja kwa moja katika wakati huo. Tafsiri ya kukimbia kwa mwanaume ambaye yeye yupo katika ndoa au hayupo katika ndoa, moja kwa moja hii itakuwa kama atakuwa anamkimbia mtu au kutokana na kitu ambacho amekutana nacho, basi itakuwa ni dalili ya yeye kuwa mwenye kutishika kutokana na kupotea jambo au kupata vitu vingi ambavyo vitamtia mashakili kwa wakati huo, hasa hasa ni hofu ya kupotelewa na vitu. Vitu vinginyewe hivi vitu vyenyewe ni vitu ambavyo vinagusa katika maisha yake sehemu ya kheri. Inaweza akapoteza kazi, anaweza akapoteza vitu kadha wa kadha. Inaweza ikawa dalili ya namna hiyo kwamba anatishwa kwamba anakwenda katika tukio la kupoteza mali au tukio ambalo litamfanya tunasema agharamike, kama vile kupata kesi Kutokana na mambo ya aina hiyo. Pia huja ikajulisha kwamba huyu mtu atashikwa na kukata tamaa na kupata huzuni kwa mujibu wa ndoto hii. Inaweza ikajulisha hili kwa mwanaume huyu, na inaweza pia mara nyingine ndoto hii hii ya kukimbia akaota mwanamke akamwotea mume wake, yaani mwanamke akaota kana kwamba yeye ndio anakimbia, lakini akawa anamwotea mume wake, na ikaja tafsiri hii ya kukata tamaa, kuferi katika majambo, na pia moja kwa moja akawa anaelekea katika kukata tamaa na majonzi au kupoteza kitu ambacho ni sehemu ya nguzo zake kimaisha, kwamba ni sehemu ya nguzo zake katika sampo yake ya maisha, na kwamba yeye hawezi kufanya jambo hilo kuliendea katika makusudio yake wala kutimiza majukumu yake katika jambo lililokuwa sahihi. Mwanaume akiona ndoto ya namna hii atashindwa kutekeleza mambo yake katika hali iliyo sahihi zaidi. Atafanya mambo yake kwa mashaka, na hii itampelekea yeye kupata shida za hapa na pale. Lakini pia naweza nikazungumza katika sampo nyingine na aina nyingine ya usemaji juu ya ndoto hii ya kukimbia kwa mwanamume ambaye ameona anakimbia katika usingizi wake. Kama nilivyotangulia kusema kwamba atashindwa kukamilisha mambo yake katika nguzo iliyokuwa sahihi, lakini akiona kana kwamba mtu katika usingizi wake anajikwaa au anaanguka katikati ya mbio, mtu anaanguka au anajikwaa katikati ya mbio. Hili sasa akiona mwanamume na mwanamke, hili ni kwa mwanamume na mwanamke wote wawili. Yeyote atakayeota ndoto hii kwamba kuna mtu amejikwaa katika usingizi wake au yeye mwenyewe amejikwaa kwenye usingizi wake. Angalizo, ikiwa mtu aliyejikwaa kwenye ndoto anamjua, tafsiri itakwenda kwa yule mtu, na ikiwa mtu aliyejikwaa kwenye ndoto hamjui, tafsiri itakuwa ni ya kwake yeye, ndiye ambaye atabeba hii tafsiri ya ndoto hii. Kwa hivyo ikionekana kwamba kuna mtu amekimbia alafu kisha akajikwaa katikati ya mbio yake, hii inaonyesha kwamba yeye atakwenda kukutana na mengi sana katika mashakili ya maisha, na ataingia katika hali ngumu ya kitabia na hali tete ya kimaisha. Unajua nikisema hivi namaanisha nini? Namaanisha unaweza ukakumbana na kisanga ambacho haukukitarajia, tukio ambalo wewe haukufikiria kabisa kuliendea katika maisha yako, kama kufungwa ghafla au kupata mashaka ya aina yoyote katika hali ambayo wewe haukuitarajia. Unajua kuna mtu mwingine anatarajia kupata matatizo, kama mwizi. Mwizi alitoka nyumbani asubuhi anatarajia kupata tatizo. Anatarajia kwamba hapa ninapoiba pana mawili, ni escape au nikutane na hali tete. Lolote inaweza ikajulisha ndoto yake, lolote lile inaweza ikajulisha ndoto yake. Lakini pia akiona mtu kana kwamba anakimbia pamoja na marafiki zake ambao wanampenda mara nyingi, hii itajulisha juu ya kwamba yeye atapata kero daima. Akiona anakimbia mtu katika usingizi wake, lakini anakimbia na marafiki zake, hii yeye itaonekana kwamba atapata kero daima kutoka kwa marafiki zake. Atapata kero, atakuwa anaudhika mara zote kutokana na marafiki aliyokuwa nao. Hili linamtaka afikirie zaidi juu ya nani na nani anakwenda kusuhubiana nao, anakwenda kufanya nao urafiki na nini inakwenda kutokea katika maisha yao. Lakini siyo hivyo tu, kuna mengi ambayo yanakuja. Inaweza ikajulisha pia kwamba mustakabali wao utakuwa ni mustakabali unaokwenda katika kuharibika au kupotea marafiki hao. Inaweza ikajulisha kwamba marafiki hawa wanakwenda sasa kupotea katika hali, yani wanaingia katika hali ambayo ni hali ya kupoteza matumaini au kupotea, hali ya kutisha, hali ya kutisha.
Lau kwamba mwanamume kwenye usingizi wake akaona kana kwamba yeye anakutana na mwanamke katika hali ya mbio, fa in, basi hakika afahamu ya kwamba hili litakuwa linaashiria yeye kupata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapata nusura kutokana na jambo kubwa. Kimbia kimbia kwenye ndoto alafu ukutane na mwanamke, hii itakujulisha kwamba wewe utapata nusura kutokana na jambo lenye kutisha. Nusura ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na wewe. Na pia inajulisha kwamba atafika katika makusudio na malengo yake ambayo muda wote alikuwa akiyapigia mbio katika maisha yake, ikiwa tu huyu mtu ameona akiwa anakimbia na anapata shida kwa ajili ya kufika katika yale malengo yake. Inaweza ikamwonyesha moja kwa moja anakimbia malengo yake yale ambayo ndiyo yapo katika wakati huu, lakini inaweza ikaonyesha kwamba anapata hilo, lakini sio katika njia ambayo nimeizungumza, kwamba anaonekana anakimbia na anafikia malengo, basi kuna malengo katika hali ya umacho yanakwenda kutimia moja kwa moja. Lau kwamba mtu akiona anakimbia na nyuma yake kuna mtu ambaye anakimbia pamoja na yeye, inaweza ikajulisha hii ndoto pia kwamba mara hii anakwenda kuelekea katika ikhtilafu nyingi za kimaisha na atakutana na ikhtilafu ambazo zitamletea changamoto ambazo atahitaji kuzitatua, pamoja na kuwepo migogoro na magomvi makubwa. Ndoto hii ni ndoto katika ndoto mahususi kabisa kwa mtu kuziona. Chunga sana, ukiona umejikwaa katika usingizi wako, zingatia nilichokizungumza hapa kinakwenda kutokea insha Allahu taala. Na Maalim Jaafar Mtavassy katika tafsiri nyingine tena ya za ndoto, katika clip nyingine. Usisahau kugusa neno subscribe, tuendelee kujenga urafiki na ujamaa, pia upate kile ambacho unakitaka katika tafsiri za ndoto. Hapa ukiota samaki utakuwa umeota riziki, haujaota jini mahaba kama wanavyodai baadhi ya watu waongo, watu ambao wanadhulumu pesa za watu, wanawadanganya watu ili kuwapora mali yao. Ni haramu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutakujulisha katika njia ya uwazi zaidi kile kinachokwenda kutokea kwako. Ikiwa cha madhara, tutakushauri namna ya kufanya, na ikiwa ni jambo lenye faida, basi masha Allah, Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja. Ukiamua kugawanya na sisi kwa namba zetu za simu hapo, unaweza kututumia chochote insha Allah Taala, na kama ikiwa ni shukurani, basi insha Allah nimepokea shukurani zako, tutalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Barakallahu li wa lak. Mbona unacheka shehe? Amthuru wewe.